Mwakilishi wadi wa Mumbuni Kaskazini Anthony Kyalo Kisoi ameapishwa rasmi na kuahidi kuwa mnyenyekevu na kutii maagizo ya chama cha Wiper Patriotic Front. Akizungumza nje ya majengo ya bunge la kaunti ya Machakos, Kisoi ameeleza kujitolea kwake kuwahudumia wakaazi wa wadi ya Mumbuni bila ubaguzi. Kadhalika ameeleza kuwa atasalia katika chama cha Wiper Patriotic Front na kuunga mkono azma ya kiongozi wake Kalonzo Musyoka kuwania urais. Ametoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura ili kuleta mageuzi nchini mwaka 2027.
Kwanza namshukuru Mungu kwa fursa aliyonipa ya kuongoza wananchi, si kwa nguvu zangu, bila kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, with the blessings of the Wiper Patriotic Front ambao waliona inafaa regardless of the umri. Wengi walikuwa wanasema bado mimi ni kijana mdogo, hii siasa ya election nataka watu vigogo kwenye siasa, lakini Mungu akatu walk through. Anashukuru Mungu for the people of Mumbuni North kuona mimi nafaa kuwa kiongozi wao. Chenye nimepromise watu wa Mumbuni North na the country in general and the county, because I'm a representative of the people, nikisafeguard interest ya county yote na kutuma signal to the national politics, because we had a conversation about the national politics and the foundation of the Kalonzo presidency. Chenye naambia watu tuendelee kuombea nchi yetu, and we must stand firm to our young brothers. I know there are young brothers ambao tuko nao, wengine tuligundua kwenye harakati za kisiasa, wengine hawana kura. Sana sana area ya Machakos Town constituency ilikuwa zimesimamishwa. Hiyo wakati ikifika, naomba all the Kenyans, all the young people waende wachukua kura. The only way we can have a democratic and the right leader, it is through electing leaders ambao wana understand the challenges we have.